Ukichagua chama nje ya Chama cha Mapinduzi, kwa dhati ya moyo wako umeamua kuchelewesha maendeleo ya eneo lako. Na kwa lugha moja ama nyingine, wewe unakuwa umewatendea dhambi wananchi wa jamii yako. Nataka niwaambieni ndugu zangu, halmashauri hii ina kata 29. Zaidi ya kata 25 zimeshachukuliwa na CCM. Yaani CCM imepita bila kupingwa na hii kata ikiwemo. Kwa halmashauri hii itakuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ndugu yangu, ukichagua mbunge anayetoka upinzani anakwenda kufanya kazi na nani? Akija kuomba kula, hebu muulizeni unaenda kufanya kazi na nani? Huyu Onesmo alipokuja Mama Samia hapa, waliokuwepo pale Mbozi, Mama Samia alimwambia Onesmo mwanangu, nenda kapambane, kapite kwenye ubunge, tuwaletee maendeleo wananchi wa Mbozi. Sasa huyo anayetaka kuja kutudanganya danganya, nataka ubunge hapa, atafanya kazi na nani? Ni kutupotezea muda. Mwambie unatupotezea muda. CCM oye! Na ndio maana ninawaambieni kweli, hiki Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho tumekuwa nacho. Waswahili wanasema uliyesenya naye kuni mchana utaota naye moto wapi? Mnanielewa? Leo nataka niwape mambo kidogo. Serikali hii ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi kilichopita imejenga madarasa ya shule ya msingi 8, lakini hapa Nambizo chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi na diwani akiwepo tumepata shule moja pale Patale. Uongo kweli? Tumepata shule ya msingi ni nani? Si serikali ya Chama cha Mapinduzi? Tumepata madarasa 13 katika jimbo la Mbozi. Mama Samia kwa kushirikiana na wabunge na wadiwani wetu hawa kajenga shule 4 za sekondari, lakini kipekee katika shule 4 wilaya nzima, yani jimbo zima na Nambizo ipo kuna shule ya sekondari Iputa. Uongo kweli? Ndugu zangu, Mama Samia akishirikiana na diwani wenu huyu wamejenga madarasa 16. Na ikumbukwe kipindi cha nyuma, ndugu zangu, ili tujenge shule tulichapwa viboko, uongo? Tulilazimishwa kuchangia, uongo? Tena michango mikubwa. Saizi ukichangia ni wewe umeamua kujitolea, si ndivyo? Katika zahanati zimejengwa 2 jimbo zima, lakini hapa tuna zahanati imejengwa, tuna kituo cha afya kimejengwa hapa. Yaani jimbo hili limejengwa vituo vya afya viwili, lakini katika hivyo viwili na Nambizo kipo. Hebu piga makofi kwa Mama Samia, piga makofi kwa diwani wenu mzuri hapa. Sasa kweli kuna mtu ataleta kona kona kwenye kuichagua CCM? Ndugu zangu, kuna kamfano kamoja huwa napenda kukazungumzia, lakini si kazuri sana. Sijui nikaseme, sijui nisikaseme. Nisikaseme. Wangapi walishahudhuria harusi? Wakati wa harusi, ndugu zangu, na naomba mnisikilize kwa makini. Wakati wa harusi asubuhi, jamii yote inashiriki harusi, uongo kweli? Mchana, chakula cha mchana tunashiriki wote, uongo kweli? Chakula cha usiku tunashiriki wote, uongo kweli? Lakini kuna mahala maharusi Akiingia mtu mwingine kule, wote wanakuwa wapenzi watazamaji. Sasa nataka niwaambie, hata hao wapinzani kwenye mikutano yao wakija, twendeni. Wakileta mabango yao tuyashike, lakini ikifika tarehe 29 hakuna kufanya masiara, kula ni za CCM. Mnanielewa? Tarehe 29 kula ni za CCM. Huwezi ukasema mimi nimecheza sana, naomba kwenye hicho chumba cha maharusi na mimi niingie. Hapana, utaharibu mambo. Huwezi ukasema mimi ndio nimepika. Huwezi ukasema mimi ni mjomba wake wa karibu nataka niingie. Hapana, huko anaingia CCM. Kwa tarehe 29 nawaomba tusifanye makosa kwenye uchaguzi wa hakuna majaribio. Tusifanye majaribio tarehe 29 mwezi wa 10, tuhakikishe tunachagua Chama cha Mapinduzi. Na kuna mfano huwa anasema, wangapi walishatumia tochi miaka ya nyuma? Hivi tochi yenye mabeti matatu, ukaweka mabeti mawili katikati ukatia gunzi, hiyo tochi itawaka? Tochi itawaka? Wazee wangu wa zamani mlikuwa mnatumia zile redio kabla umeme haujaja. Ukaweka mabeti mawili kwenye redio yako, afu katikati ukatia gunzi, hiyo redio itawaka? Sasa ndugu zangu, tunawaomba kura za Utatu Mtakatifu. Chagua mbunge wa, chagua diwani wa CCM, chagua mbunge wa CCM, chagua rais wa nini wa CCM, ili hawa watu wazungumze lugha moja. Na Waswahili wanasema ndege wafananao
ndio wanaoruka pamoja.
Mmenielewa?